Hivi tunaweza kusema kwa mechi takriban mbili ambazo klabu ya Young Africans wameweza kupoteza wakati wakiwa na kocha Sead Ramovic, mechi hizo zinaweza kuufanya uongozi kuweza kumuondoa kocha huyo Sead Ramovic na kuona kwamba hana lolote au hana chochote ambacho amekuja nacho katika klabu hiyo Young Africans, na kwamba hakuna matunda yote ambayo wanaweza wakapata kupitia kocha huyo Sead Ramovic. Haya ni maswali ambayo mimi najiuliza, labda na huenda wewe ndugu wana michezo ukawa unajiuliza kwa kile ambacho kinachoendelea katika mitandao ya kijamii, lakini kwa tetesi ambazo ziko chini chini ambazo zinaendelea kuhusishwa kocha huyo kuweza kuondoka katika klabu hiyo Young Africans na kuweza kumleta kocha mwingine mpya, kwa kuonekana kwamba kocha huyo toka alivyoweza kutua katika klabu hiyo Young Africans ameshaweza kupata mechi takriban tatu, lakini mechi hizo ameweza kupata mechi moja tu, ambayo mechi hiyo ikiwa ni mechi ya ligi ya NBC Premier League Tanzania, na mechi mbili mfululizo akiweza kupoteza katika klabu bingwa Afrika katika hatua ya makundi ya kombe la mabingwa barani Afrika. Huenda wewe ukawa unajiuliza, lakini vile vile mimi ninajiuliza sana swali hilo, labda huenda mechi hizo zikawa zimemfanya kocha huyo au zimeifanya uongozi kuweza kuona kwamba kocha huyo ana lolote na hawezi kufanya chochote na hakuna chochote ambacho kinaendelea kuweza kufanyika katika klabu hiyo Young Africans kuweza kuifikisha kuwania matunda ambayo wanahitaji kuweza kuyawania. Habari kubwa hivi sasa iko hivi, kocha wa klabu hiyo ya Young Africans Sead Ramovic ameweza kufunguka kati akihojiwa na waandishi wa habari katika kuelekea mchezo dhidi ya TP Mazembe, akiweza kuongelea hali ya kikosi ilivyo, lakini vile vile akiweza kuongelea jinsi gani wamejiandaa kuhusiana na mchezo huo dhidi ya TP Mazembe na kitu gani ambacho amepanga au anahitaji kuweza kuonyesha katika mchezo huo na kuweza kuwafanya Young Africans kuweza kuibuka washindi ili kuweza kupata alama tatu muhimu na kuweza kukaa katika nafasi nzuri katika kombe la mabingwa barani Afrika. Ameweza kufunguka maneno mengi sana, maneno mazito sana, lakini vile vile akiweza kufunguka maneno hayo ya kuweza kuhusishwa kwamba yeye kuweza kuondoka katika klabu hiyo Young Africans, na ikiwa ni muda mchache tu toka alivyoweza kutoa katika klabu hiyo Young Africans baada ya kocha Miguel Gamondi, kocha ambaye alikuwa na mfumo wa 6-5, kuweza kuondolewa katika klabu hiyo Young Africans na yeye kuweza kupewa nafasi na kuonekana kwamba yeye hakuna chochote anachokiweza kukionyesha na hakuna lolote ambalo anaweza kulionyesha katika klabu hiyo Young Africans, na mashabiki wakilalamika hapa na pale kwamba wanamhitaji Miguel Gamondi aweze kurudi, lakini vile vile wanahitaji kuona pira biliani, wanahitaji kuona kwamba Young Africans inarudi kama ilivyokuwa zamani kwa mfumo wa 5-5, 6-6, lakini vile vile 4, lakini wakiweza kushinda mara kwa mara na sio kwa sasa hivi wanaweza kupoteza mara kwa mara. Kocha huyo bwana Sead Ramovic akiweza kuzungumza maneno hayo mazito sana, lakini vile vile kwa jinsi anavyozungumza ukiweza kumnukuu utapata kuona kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea hapa katikati, ambacho kitu hicho tutakuja kukijua hapo mbeleni. Lakini kutokana na mchezo huu ambao wanaenda kucheza Young Africans dhidi ya TP Mazembe au TP Mazembe dhidi ya Young Africans, inaonekana kwamba ni mchezo ambao Sead Ramovic anautegemea sana, na yeye mwenyewe akiweza kusema kwamba ni mchezo pekee ambao anautegemea sana na hatohitaji kuweza kupoteza mara tatu mfululizo, na ni mchezo pekee ambao anautegemea. Kama ataweza kushinda, basi kuna uhakika wa yeye kuweza kubakia katika klabu hiyo ya Young Africans, klabu ya wananchi. Lakini vile vile kama ataweza kushindwa katika mchezo huo, ataweza kupoteza, basi kuna asilimia nyingi za yeye kuweza kuondolewa katika klabu hiyo Young Africans, ni kuweza kutimuliwa, kuweza kuvunja mkataba wake na kuweza kurudishwa kocha ambaye aliyokuwepo mwanzo, yani kwamba Miguel Gamondi au kocha mwingineo ambaye Young Africans wanaweza kuona ni kocha bora, ni kocha ambaye ataweza kukinoa kikosi hicho cha Young Africans tena. Haya ni maneno ambayo amezungumza kocha huyo Sead Ramovic kwa jinsi tulivyoweza kumnukuu, lakini kwa wewe pia ambaye ukiweza kumsikiliza, ukiweza kuangalia interview yake, ukiweza kumsikiliza kiumakini zaidi, basi utapata kugundua kuna kitu ambacho kinaendelea na kitu ambacho kinachoendelea kuhusishwa na kocha huyo kuweza kuondoka katika klabu hiyo ya Young Africans, na yeye mwenyewe akiweza kusema kwamba mchezo huo dhidi ya TP Mazembe ni mchezo pekee ambao anautegemea na ni mchezo pekee ambao anahitaji kuweza kushinda ili kuweza kuonyesha kwamba ni kitu gani ambacho ameweza kuja nacho, lakini vile vile kuweza kuonyesha mashabiki pamoja na uongozi kwa ujumla kwamba ni kitu gani ambacho ameweza kukiandaa katika kikosi hicho cha Young Africans na kuweza kuonyesha jinsi gani kwamba kikosi hicho cha Young Africans anakihitaji kuweza kukifikisha mbali zaidi. Ndugu wa michezo, hii taarifa huenda ikawa ni nzuri kwako, lakini vile vile huenda ikawa ni mbaya kwako, kwa sababu huenda labda ukasema kwa nini wasimpe nafasi kocha huyu kwanza, tujaribu kumuona kitu gani ambacho atazidi kukionyesha. Lakini vile vile huenda ukasema mbona ni haraka sana tu, hakuna hata miezi miwili mitatu haijafika, kocha huyo tena unahitaji kumbadilisha. Lakini vile vile huenda wewe pia ukasema ni bora akaweza kuondoka kocha huyo na akaweza kurudishwa Miguel Gamondi. Kila mmoja anaweza akatoa wazo lake, lakini mimi kama mimi mwandishi wa habari napata kuona kwamba kwa nini wasingempa nafasi kocha Huyo Sead Ramovic labda angeweza kuonyesha kitu cha tofauti, lakini vile vile kwa wewe unaweza kutoa mawazo yako na haujakatazwa kutoa maoni yako. Dondosha komenti yako hapo chini, lakini vile vile usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini vile vile usisahau kulike pamoja na kushare. Asante sana, ni taarifa fupi ambayo tumeipata siku hii leo na sisi tumekufikishia wewe ndugu mwanamichezo, wewe ambaye unatufuatilia, wewe ambaye unatuthamini, na sisi tunakuthamini kwa kuletea taarifa za ukweli na uhakika. Asante sana, tukutakia siku njema.